We kataa tuone, danding danding no position, mguu wa roho mguu wa shingo. Alafu mwanangu, kwenye haya maisha lazima uwe na vitu hivi ndio uweze kudumu na kuwa strong kwenye haya maisha. Uwe na matumaini, usikate tamaa. Kwanza hiyo ndo silaha kubwa, kuto kukata tamaa kwenye nyanja zako zote za maisha, shughuli zako zote. Yaani nikimaanisha nyanja, yaani kila kitu kwenye maisha yako usikate tamaa nacho. Amini ipo siku, hata kama ni kigumu, au sio bwana? Amini ipo siku kitakuwa kepesi. Alimuhimu uwe na nguvu, kitu kingine hicho. Hiyo ni silaha na nguvu, matumaini, ujasiri na subira. Yaani hivyo vitu vinne mwanangu: nguvu, matumaini, ujasiri na subira. Hakuna kitu kitakachokuyumbisha. Wewe umezaliwa, umeletwa duniani na sababu. Kwa hiyo lazima, hususan ukiwa mwanamume, lazima ule kwa jasho, upite mitikisiko, zuruba. Mwanamke atakula kupitia leba, lakini sasa hivi pia wanawake wenyewe pia wamepinda, wanang'ang'ana, wanajituma, wanajitoa wakati tamaa. Kwa hiyo mwanangu, kwenye haya maisha haijalishi wewe ni jinsia gani, mwanamume au ni mwanamke, alimuhimu ujitoe, ujitume, upambane, uwe na subira, uwe mvumilivu, uwe na matumaini. Yaani ukiwa na hivyo vitu mwanangu, amini msera, amini kila kitu kina muda wake na wakati wake. Kwa hiyo lazima utumie msingi wa subira. Kuna sehemu lazima utumie nguvu, yaani kujituma kwa nguvu na ujasiri, jasho likumwagike. Unaona, jasho likutoke ndio upate kuwa strong. Kwa hiyo lazima ujitume, upinde, ung'ang'ane. Maisha yenyewe mnayaona, maisha sasa hivi, maisha magumu, haijalishi sehemu gani upo. Yaani kama una hizo tools nilizokutajia, hata kama uko Ulaya, hata kama upo wapi, hamna kitu mwanangu. Unaweza ukawa Afrika, East Africa ama Afrika, haijalishi sehemu gani, West, East, North, lakini ukajituma, ukapambana na ukafanikiwa. Wangapi wamefanikiwa? Tumewaona ambao wapo Afrika, wangapi hawajawahi kutoka nchini mwao na wamefanikiwa. Kwa sababu gani? Ya juhudi, nguvu, kujituma, kupambana, au sio bwana? Sio rahisi maisha mwanangu, kama sisi tunavyochukulia haya maisha magumu. Lazima tujitume, tupambane, alafu tuombe Mwenyezi Mungu. Hicho ndo kitu cha mwisho ambacho nitawahusia. Mwenyezi Mungu tumweke mbele, tuamini kwamba atafanya miujiza. Alafu angalia mwanangu, hii ni kataa tuone, danding danding no position, alafu mimi nimeondoka sasa.